Leo hii nitakupeleka nchini Marekani. Nitakupa simulizi inayoelezea vita ambavyo Marekani ilipigana yenyewe kwa yenyewe. Vita hivi vilipiganiwa kuanzia mwaka 1861 hadi mwaka 1865 kati ya majimbo ya kusini na majimbo ya kaskazini nchini Marekani. Mnamo mwaka 1861, kundi la majimbo ya kusini lilijitenga na muungano wa madola ya Amerika, likaamua kujiita Shirikisho la Madola ya Amerika. Serikali ya muungano haikukubali hatua hii, ikaona eti ni kama uasi. Mashambulio ya jeshi la kusini dhidi ya vituo vya kijeshi ndani ya kusini vilivyokuwa chini ya amri ya muungano ilianzisha vita iliyodumu hadi mwaka 1865 na kuleta ushindi wa kaskazini, yaani jeshi la muungano. Shirikisho likavunjwa na majimbo yake kurudishwa katika muungano. Vita hii ilileta vifo vingi sana pamoja na mwisho wa utumwa nchini Marekani. Sababu moja muhimu ya vita hivi ilikuwa ni suala la utumwa. Majimbo ya kaskazini yaliwahi kupiga marufuku utumwa, lakini majimbo ya kusini yaliendelea na sheria zilizoruhusu utumwa na matajiri wengi wa kusini walitegemea kazi ya watumwa. Sababu nyingine zilikuwa tofauti za kiuchumi. Majimbo ya kaskazini yalikuwa na viwanda na miji mingi mikubwa, lakini uchumi wa kusini ulikuwa hasa kilimo, tena kilichotegemea kazi ya watumwa. Lakini pia uchaguzi wa mwanasiasa Abraham Lincoln aliyekuwa mpinzani wa utumwa kuwa rais wa Marekani ulichangia farakano hili kutokea. Vita hivi vilikuwa ni virefu na watu zaidi ya 650,000 walifariki, lakini mwishoni kaskazini